Karibu tena ndugu mtazamaji kwenye channel yako pendwa TZ Spy TV. Ni siku nyingine, siku ya tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2022, siku ya Ijumaa, na kusogeza vichwa vya habari vya magazeti yetu ya leo, nikianza na gazeti la kwanza, ili gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari ya kwanza inasema kwamba waliokaa jela siku 1586 kwa tuhuma za ugaidi wasimulia mazito. Habari zaidi unaipata kwenye kurasa namba 3 wa gazeti la kweli la Mwananchi. Inaendelea kusema DPP wafutia mashtaka wapewa masharti kwa miaka 3. Habari kubwa nyingine inasema kwamba vita ya Urusi Russia kutikisa uchumi ni dhidi ya Ukraine na biashara za chai na tumbaku kuguswa, bei ya mafuta kuwa tishio. Serikali yatoa msimamo wa Tanzania walio Ukraine wafunguka wanachopitia. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti la kweli la Mwananchi. Habari nyingine inasema kwamba utaratibu mpya wao udahili wapingwa ni kwenye ukurasa namba 2, tupata taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba maziwa mbadala hatari kwa watoto ni kwenye ukurasa namba 5 wa gazeti lako hili la Mwananchi. Habari nyingine inasema JK yataka uwezeshaji zaidi sekta ya madini ni kwenye ukurasa namba 2, kuna taarifa zaidi. Nikishika gazeti lingine, ili gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya michezo na burudani. Habari ya kwanza nasema Simba yaiba mbinu za Maleki. Habari zaidi ni kwenye gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari kubwa nyingine nasema kwamba bilionea mzuia Morrison Simba. Habari nyingine nasema Sadio na Mayele wazua balaa. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 4, unapata hizi taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine nasema kwamba vita ya tishia amani kwenye ligi ya UEFA. Habari zaidi pia ni ndani ya gazeti la kweli la Mwanaspoti, ukate kiu yako ya michezo na burudani. Habari nyingine inasema kwamba Kusparazia Barkeni rekodi zaibeba kwa Ibenge. Habari zaidi pia unaipata kwenye gazeti la kweli la Mwanaspoti, inasema Barkeni atacheza na Simba shirikisho la Afrika. Hiyo ni Jumapili tarehe 27 saa 4 usiku. Habari zaidi pia unaipata ukishika gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine ni ya mechi kutoka Soton na Norwich. Habari hii inasema kwamba hii mechi itachezwa siku ya leo Ijumaa saa 5 usiku. Habari nyingine inasema Yanga mechi 4 tu fresh. Habari zaidi pia unaipata ukishika gazeti lako la Mwanaspoti. Inaendelea kusema kwamba Yanga SC na Kagera watacheza siku ya Jumapili tarehe 27 saa 1 usiku uwanja wa Mkapa. Habari zaidi utaipata ukishika gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine inasema kwamba Nabi afichua kigogo anika ramani nzima. Habari zaidi pia ndani ya kurasa za ndani za gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine ni kuhusu ligi kuu bara. Leo siku ya Ijumaa itacheza Geita Gold na Namungo saa 10 jioni kwenye uwanja wa Nyankumbu. Habari zaidi pia ni ndani ya gazeti lako hili la Mwanaspoti, kata kiu ya mchezo na burudani. Shika gazeti lingine ni gazeti la Uhuru. Habari ya kwanza inasema serikali yaomba kusimamia mshahara wa shilingi 400,000 kima cha chini sekta binafsi, ni kwenye ukurasa namba 4 utapata taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba operation ya kuondoa watoto wa mitaani yaja, lengo ni kupelekwa shuleni na mateja kupatiwa matibabu, wazazi walioshindwa malezi nao kuchukuliwa hatua stahiki. Na kwenye ukurasa namba 2 kuna taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Kahama yatumia bilioni 3.8 ujenzi jengo la wagonjwa wa nje, ni kwenye ukurasa namba 18 ya gazeti la kweli la Uhuru utapata taarifa vizuri. Habari nyingine inasema kwamba Russia yaivamia Ukraine, ni kwenye ukurasa namba 2 utapata taarifa kiundani. Habari kubwa nyingine inasema mradi kutekelezwa kwa njia mbadala, ni kwenye ukurasa namba 3 utapata hii habari vizuri. Inaendelea kusema kwamba itawezesha serikali kuwa na uwezo zaidi ya kugharamia miradi ya kijamii ambayo haina sura ya kibiashara na haswa inayogusa jamii. Habari zaidi ni kwenye gazeti hili la Uhuru kwenye ukurasa namba 3, taarifa utaisoma kiundani. Kishika gazeti lingine, gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari ya kwanza inasema kwamba matengenezo ya meli MV Mbeya kuanza, ni kwenye ukurasa namba 4 utapata taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba naibu waziri aagiza TAZARA kwenye ukurasa namba 2 kuna habari vizuri. Habari nyingine inasema Urusi yasema vikwazo vya Marekani vitakabiliwa na jibu zito, ni kwenye ukurasa namba 19 wa gazeti la Kweli la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa nyingine inasema kwamba wadaiwa kodi ya pango la ardhi kitanzini ni pamoja waliopimiwa viwanja hawajavilipia. Serikali yatoa siku 60 watakaoshindwa viwanja vyao kupigwa mnada. Dodoma wazinduka, ni kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti la Kweli la Majira, gazeti huru la kila siku. Utapata habari kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Dr. Tulia kupokelewa kwa kishindo Mbeya, ni kwenye ukurasa namba 4 kuna habari kiundani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba madiwani waibua tuhuma nzito chanjo ya Uviko, ni kwenye ukurasa namba 4. Pia unapata taarifa vizuri kwenye gazeti la Kweli la Majira, gazeti huru la kila siku. Nashika gazeti lingine, gazeti la Jamvi la Habari. Habari ya kwanza sema mahakama ya waachia huru Madabida na wenzake, kwenye ukurasa namba 4 kwa taarifa zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Aweso amesema RUWASA imeleta mabadiliko sekta ya maji. Amesema imekwamua miradi yote iliyokuwa imekwama kabla ya kuanzishwa kwake. Asisitiza imeleta njia kubwa katika sekta ya maji, kwani kwa muda mfupi matokeo ya utendaji yameonekana. Hii habari unaisoma vizuri kwenye ukurasa namba 4 wa gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Habari nyingine inasema kwamba wamiliki wa ardhi wapewa siku 60 kulipia kodi ya pango. Habari zaidi unaipata ukishika gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Inaendelea kusema kwamba Dodoma yaongeza mkusanyo na kutoka milioni 40 kwa wiki hadi milioni 102. Habari nyingine inasema TAZARA kuundiwa bodi maalumu kutatua changamoto, ni kwenye ukurasa namba 4. Habari nyingine inasema IGP Sirro asisitiza weledi maadili kwa askari, ni kwenye ukurasa namba 5. Kuna taarifa zaidi ndani ya gazeti lako hili la Jamvi la Habari. Nikishika gazeti lingine ni gazeti la Jiji. Habari ya kwanza ni ya michezo, inasema Kazi amesema ubingwa bado sana, Simba Queens wavunja kambi, ni kwenye ukurasa namba 20. Unaweza kupata taarifa kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba maandalizi uzinduzi mbio za Mwenge wa Uhuru Njombe ya Noga, ni kwenye ukurasa namba 3 ya gazeti lako la Jiji, unaweza kuisoma habari zaidi. Kwa nini bendera ya Confederate ni kitanzi kwa wengi, ni kwenye ukurasa namba 19 wa gazeti lako la Jiji, unaweza ukaipata habari vizuri. Habari kubwa nyingi inasema mzozo wa Urusi na Ukraini, wa Tanzania waitwa nyumbani, ni kwenye ukurasa namba 4. Kuna habari kiundani kuhusu mzozo wa Urusi na Ukraini na Watanzania kuitwa kurudi nyumbani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba sheria ndogo za zinazowahusu wamachinga kutafsiriwa Kiswahili, ni kwenye ukurasa namba 3, utapata habari kiundani. Habari kubwa nyingine inasema kwamba mvua kubwa yaleta maafa huko Njombe, ni kwenye ukurasa namba 5 wa gazeti lako la Jiji. Sauti mpya kwa Tanzania mpya, unaweza ukaipata hii habari vizuri na kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba zaidi ya wanafunzi 4,000 hawajaripoti shule huko Rukwa, ni kwenye ukurasa namba 8. Kunapata taarifa vizuri kwenye gazeti yako la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Udaku, gazeti la Ijumaa. Habari kwanza inasema kwamba mdogo wa Samatta azua jambo huko Uturuki, ni kwenye ukurasa namba 2 na namba 3 kuna taarifa kiundani zaidi. Habari nyingine inasema kwamba Sonia amesema aibua hofu huko Ukraini. Habari nyingine ya Wema amesema sasa nina amani ya moyo. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani za gazeti la kweli la Ijumaa, utajua kwa nini Wema ana amani ya moyo. Habari kubwa nyingine inasema Mondi akili kuwa kiwembe. Habari zaidi pia unaipata humu kwenye gazeti lako la Ijumaa. Inazidi kusema Zari ya dai hilo ndio lilitia doa penzi lao. Habari pia zote unaisoma vizuri kwenye gazeti lako hili la Ijumaa, gazeti la burudani. Habari nyingine ni ya kuhusu Sugu, inasema kwamba sina waganga, Mungu ndiye muumba. Usisahau kushika hili gazeti ili uweze kusoma vizuri hizi habari kiundani zaidi. Nikishika gazeti lingine, gazeti la Champion, gazeti la michezo. Habari ya kwanza inasema kwamba nahodha ligi kuu afunguka alivyohojiwa TAKUKURU. Ni ile ishu ya madai ya Yanga kuhonga milioni 40. Ni kwenye ukurasa wa ndani wa gazeti la kweli la Champion, unaweza ukaisoma hii habari na taarifa ukaielewa kiundani zaidi. Simba ya watumia wa Morocco kuwavuruga Berkane, Pablo awategemea saa 72. Habari zaidi ni kwenye kurasa za ndani za gazeti la kweli la Champion. Habari nyingine inasema Mayele amkosesha usingizi beki ya Simba SC adai jamaa ameshindikana. Ni kwenye ukurasa wa ndani pia wa gazeti lako la Champion utasoma hii habari vizuri. Habari nyingine inasema Star Nigeria hawa dereva daladala. Habari zaidi pia ni kwenye kurasa za ndani za gazeti lako hili la Champion. Habari nyingine kubwa inasema Yanga yashtukia jambo, yaipigia hesabu kali Simba. Habari zaidi pia ni ndani ya kurasa za ndani za gazeti lako hili la Champion. Habari kuhusu mechi ya kwanza ni ya Manchester United na Watford, watacheza siku ya Jumamosi saa 12 jioni. Habari nyingine ni ya mechi kuhusu Chelsea na Liverpool, watacheza siku ya Jumapili saa 1:30 usiku. Nikishika gazeti lingine, hili ni gazeti la Tanzania Leo, gazeti la Sauti ya Mtanzania. Habari ya kwanza inasema kwamba tiba ya utekelezaji wa miradi yapatikana, ni kwenye kurasa namba 4 ya gazeti lako la Tanzania Leo, unaweza ukaipata habari vizuri. Serikali haitokuwa kikwazo kwa wawekezaji. Haya ni maneno ya Dr. Jafo. Kwenye habari zaidi kwenye kurasa namba 2 ya gazeti la kweli la Tanzania Leo, Sauti ya Mtanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Samia kutangaza fursa za uwekezaji TZ Dubai Expo ni maonyesho makubwa ya kihistoria, hotuba yake yasubiriwa kwa hamu kubwa. Banda la TZ la sheheni vivutio mbalimbali. Habari zaidi ni kwenye ukurasa namba 3 wa gazeti la kweli la Tanzania Leo, Sauti ya Mtanzania. Unaweza ukaisoma hii habari vizuri na ni kundani kama unavyoona habari. Picha ni Rais Samia Suluhu akiwapungia Watanzania. Habari kubwa nyingine inasema kwamba serikali yatoa tahadhari mvua za masika, ni kwenye ukurasa namba 4 kuna tahadhari hii, utaisoma kiundani zaidi. Habari nyingine inasema serikali ya walipua NHC na TBA ujenzi jengo la WSM, ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti la Kweli la Tanzania Leo, Sauti ya Mtanzania. Unaweza ukaisoma hii habari na kuijua kiundani zaidi. Habari kubwa nyingine inasema kwamba Madabida na wenzake waachiwa huru kesi ya ARV feki, ni kwenye ukurasa namba 2 wa gazeti la Kweli la Tanzania Leo, Sauti ya Mtanzania. Unaweza ukaipata hii habari pia kiundani zaidi. Kisha gazeti la mwisho ni gazeti la Nipashe. Habari ya kwanza inasema kwamba TPA yashiriki mkutano Zambia kuhusu shehena. Habari zaidi pia unaipata kwenye gazeti la Kweli la Nipashe, mwanga wa jamii. Habari nyingine inasema kwamba asilimia 43 ya chumvi nchini ni hatari. Wizara yaonya ongezeko la goita watoto njiti. Ni kurasa namba 2 ya gazeti la Kweli la Nipashe, unaweza ukaisoma habari zaidi. Habari nyingine inasema kwamba mwanafunzi aandika barua kuacha shule. Habari zaidi ni kwenye ukurasa wa ndani wa gazeti la Kweli la Nipashe, utajua habari zaidi kuhusu huyu mwanafunzi wa kidato cha kwanza aliandika barua kwa mwalimu wake mkuu kuomba kuacha shule. Habari nyingine inasema askofu awashangaza walinzi na raia, walinzi wa raia kutuhumiwa mauaji. Askofu huyo amewashangaa walinzi wa raia kutuhumiwa mauaji. Habari zaidi pia unaipata kwenye gazeti la Kweli la Nipashe, mwanga wa jamii. Habari nyingine ya michezo inasema kwamba Yanga yafunguka iliposhika Mtibwa. Ni kurasa namba 24 ya gazeti la Kweli la Nipashe, unaweza ukapata taarifa kiundani zaidi. Usisahau kusubscribe kwenye channel yako pendwa, wewe wa kwanza kupata taarifa zinazo